Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal. Karibu tukutabirie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, mchezo unaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kwanza wa kundi la Young Africans ambao wapo pia na klabu ya Al Hilal, Esperance, bila kuwasahau TP Englebert Mazembe, lakini bila kuwasahau MC Alger kutoka Algeria. Kwa hiyo katika kundi la Yanga Africa kwa Yanga, Al Hilal, Esperance na MC Alger kutoka kule Algeria. Kwa hiyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kina baadhi ya wachezaji ambao huenda leo hii kikawakosa. Mchezaji wa kwanza ni Khalid Aucho, mchezaji wa pili ni Clement Walid Mzize, lakini mchezaji wa tatu ni Chadrack Boka, bila kumsahau Azizi Andambwile ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Tabora United dakika za mwanzo kabisa. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo ni pamoja na Djigui Diarra golini, lakini bila kumsahau beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula. Yeye huyu amerejea tayari kwa ajili ya mchezo huu wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal. Yao Kouassi Attohoula amekosekana katika michezo miwili iliyopita ya Young Africans, hivyo katika mchezo wa leo amerejea na yuko fiti kalikiti kwa ajili ya kukabiliana na Al Hilal chini ya kocha Florent Ibenge. Lakini mchezaji mwingine kwa upande wa beki wa kushoto anatarajiwa kuanza Nickson Kibabage. Huyu anaanza kwa kuwa Chadrack Boka Isaka Medei Medei yeye ameumia na hata kuwepo katika mchezo huu wa leo, hivyo Chadrack Boka anakosekana, nafasi yake inachezwa na Clement Mzize. Kwa upande wa mabeki wa kati Ibrahim Hamad Bacca pamoja na Dickson Job, hawa wanatarajiwa kucheza kama beki wa namba 4 pamoja na beki namba 5, kwa maana namba 4 Dickson Job na namba 5 Ibrahim Hamad Bacca. Kwa upande wa viungo wakati Khalid Aucho anakosekana, ambaye huwa anacheza kama kiungo mkabaji namba 6 wa timu Engine ya Young Africans Dr. Khalid Aucho, nafasi yake inatarajiwa kuchukuliwa na Jonas Gerard Mkude kucheza kama namba 6, huku namba 8 akitarajiwa kucheza kama Mudathir Abasi Yahaya. Mara zote Young Africans wamekuwa kuwatumia Khalid Aucho na Mudathir Yahaya, hivyo Khalid Aucho anakosekana, nafasi yake itachukuliwa na Jonas Gerard Mkude, lakini kwa upande wa namba 8 ni Mudathir Yahaya Abasi. Kwa hiyo namba 6 Mkude, namba 8 Mudathir Yahaya. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, Maxi Mpia Nzengeli anakula ubavu wa kulia kwa maana namba 7 winga midfield, anakuwa anaingia ndani na kutoka nje kama winga, lakini muda mwingine anaingia ndani kuwasaidia viungo namba 6 na namba 8 na kutengeneza viungo watatu wakati. Lakini kwa upande wa namba 11 Pacome Zouzoua, hii ndio michezo yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara zote amekuwa akiamua matokeo na mara zote amekuwa akicheza vyema tofauti na anapocheza katika ligi kuu. Pacome Zouzoua katika msimu uliopita alikuwa na kiwango bora kabisa akifanikiwa kuibuka kidedea katika mchezo dhidi ya Al Ahly ambao ulifanyika kwa Mkapa, akasawazisha dakika za mwisho kabisa na kuwafanya wananchi waepuke kupata kichapo kwa Mkapa dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wa namba 10 ni Stephane Aziz Ki, yeye anatarajiwa kucheza kama namba 10 katika kikosi cha Dar es Salaam Africans katika michezo ya kimataifa. Mara nyingi Stephane Aziz Ki amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa wa kundi, ngoja tumuone Stephane Aziz Ki ataleta kitu gani ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans, tofauti na Pacome Zouzoua. Yeye katika michezo ya kimataifa amekuwa aking'ara sana, aking'ara kweli kweli. Kwa upande wa mshambuliaji wa kati Prince Mpumelelo Dube mwenye siku yake ya Dube Day, mara baada ya kushindwa kufanya vyema katika michezo mingi huko nyuma ya ligi kuu, lakini katika michuano ya ligi ya mabingwa amekuwa na rekodi nzuri. Katika timu yake ya taifa amekuwa na rekodi nzuri. Sio yeye tu, hata Kennedy Musonda katika timu yake ya taifa ya Zambia amekuwa akifunga mabao mengi sana, lakini katika klabu yake ya Yanga amekuwa hafanyi vizuri. Hiyo pia iko sawa na kwa Prince Dube katika timu yake ya Zimbabwe ambayo imefuzu AFCON, amekuwa akifanya vizuri na akicheza vyema na ameisaidia timu hiyo kwenda AFCON akifunga mabao mengi zaidi, lakini inapokuja kwenye timu yake ya Yanga amekuwa ameshindwa kupata kufunga mabao. Lakini katika ligi ya mabingwa akiwa na Young Africans, Prince Mpumelelo Dube amefanikiwa kufunga baadhi ya magoli, jambo ambalo limekuwa linaipa matumaini Young Africans kwamba Dube kimataifa anaweza kung'aa zaidi, na katika mchezo wa leo amekabidhiwa yeye kama ndio mwenye siku yake na mwenye mechi yake. Hivyo Prince Mpumelelo Dube amekabidhiwa mechi hii na ataanza kama namba 9. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, Kennedy Musonda yupo, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka yupo, Lakini bila kumsahau Salum Abubakar Sure Boy yupo, Kibwana Shomari yupo, Denis Nkane pia yupo, lakini bila kumsahau Bakari Nondo Mwamnyeto, Komen Abubakar Komen, huyu ni golikipa wa ziada, lakini bila kumsahau mtu kama Abu Twalibu Msheli. Lakini pia kuelekea katika mchezo huo kocha Florent Ibenge wa Al Hilal amesema kwamba wanahofia kukutana na Young Africans kwa kuwa hawafahamu muundo, mbinu, falsafa na mtindo wa kocha mpya Saidi Ramovic, kwani hawajui jinsi gani ambavyo timu inacheza na mifumo yake inakuwa vipi. Kocha Florent Ibenge amesema kwamba pia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wengi bora ambao wanaweza kucheza katika timu yoyote barani Afrika. Lakini pia akawataja wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, akamtaja Pacome Zouzoua, akamtaja na Stephane Aziz Ki kwamba hawa wachezaji hawa ni wachezaji ambao muda wote wanakupa matokeo na wanaweza kucheza katika timu yoyote kwa sasa barani Afrika kulingana na viwango vyao ambavyo wamekuwa wakivionyesha. Lakini pia kocha Ramovic yeye amesema kwamba kuelekea katika mchezo huu ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ni star, ameshawaambia, na kila mchezaji wa timu hiyo ni star. Yaani hakuna star zaidi ya mwenzake, kila mchezaji ni star. Lakini pia anafurahi kuona kwamba amekuja kufundisha timu ambayo ina wachezaji wenye viwango vikubwa sana ambavyo yeye anaamini kwamba kwa kiasi kikubwa wakifanya kazi vizuri basi wananchi watakuwa na furaha kwa kuwa anaamini timu hiyo ina wachezaji wengi nyota na mastaa. Lakini pia amesema aina yake ya mpira ambayo amependa kuifundisha na amependa kuitumia ni kushambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza, lakini kumiliki mpira kwa kiasi, lakini bila kusahau kucheza kwa jitihada ya hali ya juu zaidi, yani kushambulia kwa kasi kubwa, high intensity. Lakini pia kocha Ramovic ameonekana kufurahishwa na kile ambacho amekiona mazoezini kwamba wachezaji wana hali na morali kama ambavyo aliweza kuongea katika press conference ya jana ya kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal. Lakini pia kuna matokeo ya Young Africans ambayo wameweza kuyapata katika michezo ya ile ya kimataifa. Kwa maana tuangazie ile michezo ya kimataifa ambayo Young Africans wamecheza hivi karibuni katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika michezo 10 iliyopita, ambapo katika mechi 10, matokeo ya mechi 10 za mwisho za Yanga kwa Mkapa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Africans, waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, wakaja kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Bamako, wakashinda 2-0 dhidi ya US Monastir, wakatoa sare 0-0 dhidi ya Rivers, wakashinda mabao 2-0 dhidi ya Marumo Gallants, wakaja wakashinda wakafungwa dhidi ya US Alger mabao 2-1, wakatoa sare dhidi ya Al Ahly bao 1-1, wakaja wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama, wakaja wakashinda mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, wakaja wakatoa sare ya bao 0-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Haya bwana, ndio matokeo ya Young Africans katika michezo 10 iliyopita ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.